Good vinanda on the beat.
Safi.
Joto kwi. Pigeni tena makofi jamani.
Hapo safi. Sasa ngoja aje mwalimu sasa tumuone. Huyo naye magombea.
Wewe toka hapa. Jamani, karibu sasa kwenye milango. Ulikuwa wapi?
Angalia wewe unapakasi.
Mimi hapa nimeleta. Nilijua.
We Gudi Vinanda wachezeshe.
Sasa mnasikia? Hilo dili linalokuja kwako ni dili ya lama. Na tuzingatie ni kama masela asiye akawa ni masela kumbe masela bora.
Sasa umesikia sasa? Hizo ndio za kuongea. Sio unajua unabadilisha ajabu ajabu mchongo sio na kwa sio unaleta mwanangu.
Hatutaki ujue.
Sasa tutaki hizo vitu.
Ah, sasa nyinyi mna jeshi gani? Mimi
Ailamu. Njoo kwanza mama moja.
Wewe nani? Ah. Mwamba.
Vipi?
Kwa vipi mzigo umeleta? Na mzigo wenyewe uko wapi?
Huu hapa nikuja nao.
Unao hapo?
Eh, na.
Unasikia? Kuwa makini. Kwa sababu hii biashara tunaifanya ni magendo. Tofauti na hapo kuzingua. Yaani ni moja kuishi naye. Unasikia? Toka. Sasa mnasikia? Uhamishe ndio hapa. Wako mtu achumpe kwa sio anaona. Wazee wangu. Naisi hapa mchongo mzima mnauona. Hustaki la kunifilisha. Hii tayari ndio ile hapa tupate 200, 100, 200.
Sawa bro, sisi tumekuelewa mzigo utumiwa sasa. Hapo unafeli. Huu mzigo mwingine unaweka hapa juu, toa weka pembeni babu. Weka pembeni, gawanya mzigo, tuelewe tunaingilia wapi, tunatokea wapi, tunapata hela, maisha mengine yanaenda, unaagiza mzigo mwingine. Mwingine maisha yanaenda.
Ah. Hivyo basi mimi dili yangu likishasabuka, nimesabuka. Ukileta dhahiri. Yeah. Kwa hiyo mnataka kuleta masharti kwenye hizi mali au sio?
Sasa masharti gani mwanangu? Nimekwambiaje? Huu mzigo ficha. Tuko shuleni ujue.
Aswa wewe viva akili zako, mimi nakujua. Shida unazingatia urasta sana. Watu wengine sisi sio. Sio kabisa.
Ila huyu jamaa atatufelisha huyu. Unajua
Sasa mara mwisho si mnanielewaga mimi nikiamua kuzingua.
Acha hizo basi.
Wanazingua, mimi naweza nikawatwanga mtwiki mjue.
Acha hizo basi mwanangu.
Wastaki zengwe, mnasikia?
Baridi, baridi mwanangu, baridi.
Mnafanya kazi hamfanyi kazi?
Baridi kazi tunafanya mwanangu, baridi.
Basi tembezea teja wote, kisha wanafanya nne. Hakika.
Imeisha babu.
Hebu sukuma.
Hapo sawa.
We Gudi Vinanda wachezeshe.
Jamani, tukumbushie basi Nani yule nani Brown?
Gonga gonga.
Welcome, welcome. Nani?
Mwalimu.
Karibu.
Mwalimu Kawago. Hey, mwalimu.
Ndio.
Vipi?
Safi, inakuwaje?
Safi, mambo asemaje?
Mambo yako vizuri. Karibu sana.
Kwema?
Kwema bwana, karibu mkuu.
Naona kipindi kinaendelea.
Naona leo kuna ugeni. Kama kawaida bana, nilikuwa ndo tuna safi mwalimu.
Mwalimu habari?
Wanafunzi hamjambo? Aba. Mbona simuoni nani? Lameki yuko wapi?
Lameki bana aliniomba ruhusa. Nilikuwa najisikia sikia vibaya.
Okay, jamani. Tuna ugeni sawa? Tuna ugeni siku ya leo. Tuna mwalimu mpya.
Kama nilivyowaambieni kwamba kutakuwa na mwalimu mpya. Na hisi kaeni kwa utulivu ili msikie jina lake anaitwa nani.
Mkuu, karibu.
Wanafunzi hamjambo?
Hatujambo.
Marahaba. Sasa wanafunzi, yani leo tuna ugeni. Na kama tuna ugeni, mwalimu mgeni ndio huyu hapa, naona mmemuona. Naona kama sura ngeni ngeni hapa leo imeingia. Kwa hiyo naona mwalimu anaweza akaendelea akajitambulisha.
Asante mwalimu. Wanafunzi.
Wali.
Mimi naitwa Mwalimu Kawago, ni mwalimu wa Kiswahili.
Mwalimu wa nini?
Wa Kiswahili.
Ah, nikadhani hata wa masi.
Mpiga hata makofi, mmepata mwalimu wa Kiswahili eh? Vipi? Sawa, mambo ndo hayo sasa.
Safi kabisa. Lakini ili darasa naona lina utovu wa nidhamu. Nikianza na yule kule.
Mimi?
Kwa nini uvae earphone ukiwa uko darasani? Na wewe nyuma yake. Uniform ziko wapi? Matisheti yako wapi? Usinitumbulie macho, naongea na wewe.
Mwalimu. Hao wamefiwa na wazazi wao, hawana wa kuwahudumia.
Wewe mimi sijafiwa.
Ha.
Wewe unaona umefiwa na panya.
Safi kabisa.
Mara. Mimi nimekupenda bure tu. Kwanza mzuri.
Safi kabisa. Alafu nikiangalia yule kule, hizo nywele kweli mwanafunzi ndio ndi wewe hapo. Mwanafunzi unatakiwa kuja darasani na hizo nywele.
Kijana hapo simama. Wewe baki mbele. Mwenye daftari lako.
Safi kabisa. Wewe darasani mwalimu mkuu mnaruhusu kuingia na manati?
Na mimi nashangaa kwanza vile mwalimu wakati unasomesha unafundisha vile vilivyokuwa juu ya meza ni kitu gani?
Yule unajua sikukiona kile kitu. Hebu wewe, nini hicho?
Hamna kitu.
Unajua mwalimu, sometimes hawa wanafunzi wanaweza kukupasua kichwa.
Simama kijana, simama. Simama wewe. Baki bencha, simama juu.
Alafu wanaleta masiala, watu tuko serious.
Nikikwambia simama, simama. Mpaka
Wewe hapo na wewe.
simama. Mbona tuelewani?
Kanajizima dada.
Simama.
Kasamee tu, kasamee.
Simama.
Huyo ana harufu.
Simama, simama, simama. Stand up. Stand up. Stand up.
Simama babu, simama na simama, usiseme nini.
Mara moja tu.
Simama.
Tena huyo ni mtukutu sana.
Na wewe mwenye miwani simama, sio unajifanya kama
Sasa hapo juu ya meza kwanza mwalimu nauliza
Mwalimu walete huku mbele mwalimu apate kimoja kimoja.
Wewe kule mwisho nini uelewi? Chap chap pita mbele.
Wewe simama wewe, si unaambiwa usimame au?
Simama.
Ina maana wewe kwamba usikii. Pita mbele chap.
Wewe unakuja na nini? Unakuja na kitu gani unakuja nacho?
Huyo naona ana manati, naona ana bangi darasani.
Simama. Mbele, mbele, mbele.
Maanake naona vidungu kibao hapo mezani.
Apate kimoja kimoja ili wakae watulie vizuri.
Pita mbele.
Walete huku mwalimu. Maana wanapozungumza mwalimu mkuu yuko hapa afu wanakaa
Pita mbele.
Nijaambiwa.
wanadadisi dadisi.
Sasa mambo gani? Pita mbele hapo.
Piga magoti hapa baba.
Pita mbele.
Wewe hapa kneel down.
Bakibencha pita mbele baba.
Sisi naambia nipige magoti.
Haya.
Kneel down, piga magoti hapa.
Pita mbele.
Pita nayo manati yako.
Wewe, hebu nisaidie hicho nimfundishe namna ya kupiga magoti.
Sasa nipigeje magoti?
Wewe unakaje hapo? Wewe piga magoti.
Piga magoti.
Piga magoti.
Magoti, piga chini magoti.
Chuchu, yani weka magoti yako hapa.
Hapa wewe unasimama na unasimama. Piga magoti.
Piga magoti.
Kijana, una masuala na mimi?
Hivi wanafunzi wanaleta masiara.
Piga magoti chini.
Kwani magoti
Wewe, kwani unakaa karibu yangu?
Sema piga magoti, piga magoti chini.
Wewe umeambiwa uende kule, unakuja hapa tena kwa mwalimu.
Piga magoti chini.
Muone.
Chini hapo. Piga magoti chini.
Wewe. Vipi hiyo manati?
Magoti.
Mwalimu mkuu unaweza ukaendelea.
Yaani hapa mimi ninachoona, yaani mwanafunzi mwenye manati kampasia manati mwanafunzi mwenzie. Naomba yule aliyopasiwa manati aje mbele.
Wewe. Kwa hiyo wewe umeona tumekukamata na manati umempa yule kule.
Manake
Naomba upite mbele wewe mwenye nywele kama mkutano wa nzi, chap chap. Ah, nikufuate. Ngoja nikufollow. Ah, chap chap. Cheki na kima, pita mbele.
Ke mbele basi. Mja au msikie au?
Ina maana unaambiwa mara mbili mbili, pita mbele. Wewe si ndo na manati hapa? Unajua mwalimu, naona hii darasa yani wanadharau.
Madam.
Wewe usiniguse, pita mbele.
Usibembeleze mtu, mlete huku.
Umeniponza. Ushaniponza. Mimi nilikwambia iweke pale chini.
Wewe. Yaani wanafunzi wana utovu wa nidhamu. Yaani kama hawako darasani, mko nyumbani.
Hivi wewe, hebu simama kwanza pale. Simama. Jamani, hivi geuka hivi wakuone. Hivi huyu kweli ni mwanafunzi au?
Hizo dharau sasa. Mimi sipendagi dharau eh. Mimi sipendagi dharau.
Wewe.
I'm a pupils eh?
Wewe
Student.
mwambie wewe, mwambie.
una mapepo kwani? Hizi nywele huwezi hata kuchana.
Mimi nimefiwa. Yaani mimi
Kwa hiyo ukifiwa ndio huwezi hata kuchana nywele.
Oh, chukua kitana na ile chana nywele.
Mbona? Mauni kwa mauni. Piga magoti chini.
Nachoka mimi.
Huyu ndo kaja na manake.
Darasa nimewapenda bure, ila nimekuweka kiporo wewe hapo.
Alafu mimi aliniibia huyo.
Wewe ndo unajikuta kwenye hili darasa ndo kila kitu. Nimekuweka kiporo baba
Hapana madam.
eh? Nimekuweka kiporo. Nitakuja kwa ajili yako. Na hili darasa nisikilizeni kwa makini. Mimi kama mwalimu Kawago nitawanyosha. Yaani nimewapenda bure. Sasa hiyo kwenye kuwapenda hiyo ndo tutajuana hapo hapo.
Waimba nyimbo ya kwanza.
Yaani vizuri sana mwalimu.
Changanya watu mwenyewe.
Kwa sababu darasa hili yaani ni watukutu sana. Kila unapomwona huyu anampachika na mwenzie. Kila unapomwona huyu anampachika na, ili ndio tuksi kubwa ile. Waliposikia mwalimu mgeni anafika ndio wakaona bora waje darasani.
Sawa.
Kwa hiyo hawa darasani hawaingii.
Sawa.
Wanafunzi,
Mwalimu,
kilichoendelea hapa kinakomeshwa. Mwalimu mmemwona mpya, mkamwona kama saizi yenu, sio saizi yenu. Sawa, tunaelewana? So mwanza kijana, aliyokuambia urudi huko ni nani? Mimi. Aliyokuambia urudi huko ni nani?
Mimi.
Aliyokuambia urudi huko ni nani? Unajikuolesha wewe umeanza kuumwa lini?
Jamani, kawaambia nyumbani kafiwa, wazazi wake hana.
Sijafiwa ila naumwa.
Kwa hiyo unafanya makosa kutegemea wewe ni mgonjwa.
Na pressure.
Nitaikomesha.